Nyinyi watu wa press.
Oh my goodness.
Social distance.
Habari ya leo? Hey, governor. Habari ya leo?
Nzuri sana, how are you?
Nzuri sana bwana. Karibu. Habari ya leo?
Tũmũinĩre wega, tũmũcokie wega, nĩakinya ĩ nĩakinya nĩakinya. Nĩakinya ĩ nĩakinya nĩakinya.
Catherine Wanjiru Wanjiku.
Leo
Purity Wanjiru.
Because you are going to be at Abayo na sisi tutakuwa kwa kitu kingine. 4 o'clock itakuwa sawa. Naenda pale kwa
Maridadi. Maridadi.
To have all your information in one card. Sie iko sawa sawa?
Kabisa.
Sie ya mwisho, ukifikisha miaka 18 utapewa. Tunasema hiyo kadi iwekwe pale. Sababu gani? Kwa sababu gavana akienda kwao nyumbani wataona huyu mtu alikuwa na mali hapa, vitu zake zilikuwa namna hii, zilikuwa na jambo. Ulikuwa ukienda Mombasa, kuna jangili watatu walikuwa wanaishi kwa hii Kenya like weko. Na mnakumbuka 2017 tulisema kama 2013 serikali ni digital.
Chief Whip wetu wa County Assembly.
Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.
Alright, kama tunafika mwisho wa hafla ya siku ya leo, nataka nimwalike
Tuko na kadi za hawa vijana wengine. Afuate na Joseph Chairperson wa Kiama Kiama. Tuko na Gladys Chania.
The reason why you are getting this card is it's called Huduma card. Huduma card, it means a service card. It's the card that you're going to use to get services wherever you go in the country. When we did the registration exercise last year, we registered about 37 million people. To be served in a public office, you must produce this. But between now and 12 months from now, you have time to collect your card. And how you collect your card, utaambiwa na SMS. Fulani wa fulani, Bwana Wanyanga, kadi yako iko pande ile, kuja uichukue. Na tutaendelea namna hiyo for 1 year. Once 1 year is over, now in all government offices, we will be using this to provide services to you. To be mandatory then for you to produce this card to get services. Why? Because we want to know who are we serving, and your details, mahali huko umepata driving license, PIN yako na documents zako zote zipatikane. With one card, your details are available. That is why it's called the single source of truth. Because this card now, if you look at it, the reverse side of it, it has a QR code and it has a microchip here. If I went to a hospital today and I wanted to be served and I have registered in NHIF, the hospital can use a QR code using this card. This is all I present, and they will read my NHIF details. Askari akikukamata kwa barabara, anataka kujua kama uko na valid driving license ya kuendesha, anachukua hii, anaweza kutumia simu kusoma QR code na itamuonyesha kama you have a license from Mr. Njau or you don't have one. Because we wanted, or the intention of the president and the government, is to create this single source of truth so that all your information can be found and carried in one card as you move around. Pia leo tutatumia wiki 2 ama 3 hivi kuanza kuorganize hizi cards, tuzitume sasa kwa counties. Mahali ulichukulia card, tutume wewe ni kadi yako ulichukulia Kiambu, tutume kadi za Kiambu hapa, tutume kadi za Kirinyaga, tutume kadi za Murang'a, tutume kadi za Nyeri, tutume kadi za Machakos, huko namna hiyo. Alafu Tutaanza kutuma SMS. Tutakutumia SMS kwa sababu wakati ulijiandikisha ulituachia namba yako ya simu. Tutakutumia namba tukuambie wewe, Governor Nyoro, kadi yako iko kwa ofisi ya County Commissioner Kiambu, enda uichukue. Ukipata SMS tutakupea 1 month to collect the card, kwa sababu hatutaki msongamano kwa sababu ya hii maneno ya COVID. So we will not harass you. We will give you 1 month. Ukipata message, SMS, we'll give you 1 month to collect your card. If your card is not collected within a month, tutarudisha yote Nairobi tuweke. The government will open another opportunity for mass registration in April next year. So when we open another opportunity for mass registration in April next year, those who did not register will have a month or two to also register at that time so that we can get their data. Wananchi wanasumbuliwa, unaenda huko, unaitishwa huku, naambiwa sijui leta huku, ona wazee, sijui nani, ushenzi kama huu ambao umetusumbua miaka yote. That's why I said that with this now, hiyo story sasa imekwisha. Na udanganyifu, people lying, filling up documents that are not genuine. Okay, I know mtani accuse kesho eti nimeongea siasa, lakini let me say this. That is why one of the things I support very strongly ni maneno ya additional seats in the BBI. Because let us also be honest people. When I hear people saying, oh, equity, sijui tugawanye viti namna gani, honestly, we represent the people, we don't represent land. You can't say, eti, oh, mimi hata kule kwetu, mkoa wetu, tuko na ekari 100,000. Pia tupee pia constituencies the same as those ones. It's not, representation is about people. You represent the people, not land. And a place like this, which is densely populated, when you go to all these places around, and we are in administration and we know this very well, it is only fair that there is accurate representation of the people of Kiambu and the population of people in this part of our country. And in asking that and doing that, I don't think you are being unfair. You are being sincere and honest. That is practical, that's realistic. We can also move forward as a country kama tunakaa tukiambiana tu mambo ya PR na uongo na kudanganyana and so on. Let us also be sincere. So when I hear people saying, oh, hii addition of constituencies ni kwa sababu ni Wakikuyu wanataka kupata. Mimi naona kusema tu kweli na mniruhusu niseme hii as a public servant, that is really not wisdom. If I was in public, I would have used another adjective. Ni ushenzi kwa sababu hii Kiambu vile iko ukiona, I've said is the face of Kenya. But hata hiyo constituency Mheshimiwa Moses Kuria ikiongezwa hapa huko Juja, ni akina nani wanakaa huko? Huko pande hiyo ya Thika na pande ile ingine. We are addressing services to the people of Kenya. Tuache sasa hii maneno ya kuambiana maneno. You want to say things that you think will make people happy. Let us be very honest and say the truth as it is. Kuonea eti tu watu ukifikiri unakizungumza kabila fulani, you are going to make people emotional so that they follow you in a particular way.
Hiyo card itakuonyesha kila kitu, mambo yako, birth certificate, passport, kila kitu. Na kadi ni moja. So badala ya kubeba 20 unabeba moja. And we talked about that. And this is where we are today. That you require just to have one card so that all your information at the press of a button inatoka na huna shida ya kubeba kadi 20. So I'm very happy that we are able to launch the issuance of Huduma cards hapa leo katika Kiambu. Na niko na furaha kwa sababu tunaifanyia hapa Kiambu. So we are working on a bridge version ya BBI, kila mtu apate, kila mtu asome na ujifanyie decision yako.
Our hope ni kuwa pia sisi ndio tutakuwa wa kwanza kubenefit na hiyo mambo ya Huduma Namba. Tunaitarajia sana. Nakumbuka tulianza hii mambo ya registration ya Huduma Namba kitambo, na inajua imeenda through challenges, imeenda kwa koti, mumeshinda, na sasa hiyo kazi inaendelea. Na najua wengi wetu hatujasoma BBI, Lakini kuna watu walisoma mbele yetu na wakakuja kutuhubiria. Mimi ningependa tuache kuhubiriwa. Kila mtu asome BBI yake. Tukiisoma tuiangalie. Tujiulize kama mimi binafsi na mimi kama mtu ambaye anaishi Kiambu, hii BBI itanisaidia namna gani? Hiyo mambo ambayo tunaambiwa ati ni mabaya na ile mambo tunaona kama ni mazuri, tufanye tuiweke kwa kilo, tuone ni gani ambayo itatusaidia. Tukiona hiyo BBI itatusaidia, tuipitishe. Mimi nimesoma, lakini sitakuwa mtu wa kukuhubiria. Nataka usome, alafu tutakaa pamoja, tujiulize maswali ili tuweze kuendelea.
Sababu kutoongea mambo ya BBI siku hizi is unconstitutional. Unaweza kushikwa. So mimi nataka kuhakikishia kwamba hao watu wote mnasikia wakiongea hii Kenya, hakuna mtu anapinga BBI. And I was here with Jude Jomo hapa Kist when the committee was going round. Na nikatoa maoni yangu. Najua mnasema watu wengine wanalalamika na hawakutoa maoni, so mimi niko na right ya kulalamika kwa sababu nilitoa maoni. Na kunasema mambo mingi sana ndani ya hiyo BBI ni mzuri. Vile governor amesema mambo ya 35%, si hakuna mtu anaweza kupinga hiyo. Hapa Kiambu tuko na up to 6 extra seats ambazo tutaongezewa, na hiyo ni mambo mzuri. Mambo ya COVID, saa kila mtu kwa record yake ya huduma ingesema status yake ya COVID. So it is really revolutionary. Kama mimi yangu ingeonyesha niligonjeka nikapona na sitagonjeka tena. Hii mradi ya huduma, hata juzi ulisikia watu wakileta makelele na mimi nilinukuliwa kwa media nikisupport mradi, sababu I really believe in this program, na ndio nimekuja hapa kwa sababu wakati miaka 10 nilifanya ng'ambo, na huko ng'ambo tulikuwa chini ya system kama hii ya huduma, and I know the benefits.